Nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, usikuje kuleta ubroka mingi Mount Kenya. Tulikupea miaka 10 fresh na hukusikia tuki. Na in fact hii 10 tulikupea ni ile kukuhurumia ACC usishikwe. So wacha kuleta mambo mingi na wacha nikwambie, ukileta Matiang'i 2027 agawanya kura zetu za Mount Kenya. This time round River hiyo 1.1 million tulipea baba. This time round tuna make sure Matiang'i hawezi pata kitu. Huwezi kuja ugawanye kitu. Na wacha Uhuru, wacha kujifanya wewe ni mjanja sana. We know your plan. We know you. Na wewe tumekuja kuona unafanyia William Samoei Ruto kazi. Niambie ama utuelezee kama watoto wadogo. Last year mlipatana na William Samoei Ruto huko Ishaweli 2 weeks akakupea CS, ukampea CS wote marafiki zako. William Kabogo ukampea ICT. Mutahi Kagwe, your former CS wa health, ukampea agriculture. Lee Kinyanjui, kijana wako wa mkono, Jubilee aspirant, aspirant wa governor Nakuru, ukampea kazi ya trade. Hao watu sasa hataki kuona watu wa mlima. Lakini wewe unajifanya ati wewe umekosana William Samoei Ruto. Juzi pia, juzi tu tukidhani tu mmekosana, unapatana naye State House. Akikuonyesha venye ametengeneza State House, mnakaa naye 10 years. Saa hii umeona Rigathi Gachagua ameanza kutengeneza mlima na ameanza kutengeneza kuunganisha na watu. Na wewe bwana, badala ukuwe na respect na tunakuheshimu. Na mahali tumefikia na Uhuru Kenyatta, it is high time tukuambie for free. Kama utaenda utulie Ushabeli, uachane na siasa ya Mount Kenya, uachane na siasa ya Wakenya. Mahali ulifikisha Kenya tunakushukuru. Lakini saa hii kuja kuinfiltrate siasa, hiyo nayo tutakufanya aibu mbaya sana. Na usifanye tukuchukie for nothing. Na sisi ni sisi tu wale tu wa 2022. Sio hatujabadilika, hakuna wengine amejitoa, ni sisi tu. 2022 ulikuja ukatuletea Raila Amolo Odinga. Na kama ungekuwa unataka, kama ulikuwa genuine kwa Raila Amolo Odinga, unge make sure hata ungepatia William Samoei Ruto, lakini ukaweka huyu William Samoei Ruto na sasa unajifanya ati tunateseka sana. Ulituambia wacha kuja kutuuzia feelings. So nakwambia fadhali Mwai Kibaki aliritana akaenda nyumbani akatulia. Sijui mambo mingi ni ya nini na sijui feelings ni za nini. Saa hii na nataka uniambie Matiang'i, watch out, watch out. Na wewe ni mtu uko na akili, usitumie akili ya nini. Enda utafute kura, na unaweza tafuta kura Kenya mzima, na hakuna mtu amekunyima United Opposition. Sisi Matiang'i tuko na 6.5 million votes na tujaamua who is the presidential candidate. Kuja utulie. Huyo Kioni acha kumislead. Huyu Kioni alikuwa deputy president. Walikuwa wanatafuta kiti na Musalia Mudavadi. Akadanganya Musalia Mudavadi hata kule polling station yake hakumpatia. Na sasa nakwambia kuja tukupea Jubilee ati sijui utakuwa presidential candidate, ati tutakupea kura Mount Kenya. Huyu hata leave alone Mount Kenya. Yeye apatiangi hakupea Musalia Mudavadi, so ache kudanganya. 2022 akadanganya mzee, tutakubadilisha mlima, tutakuibia kura. Hakufanya hivyo, wanafanyia William Samoei Ruto. Wacha nikupigisha watu wa Mount Kenya ma timing. So Matiang'i hutumia akili tu. Kuja na hakuna mtu amekufungia Kenya mzima. Mount Kenya iko open. Sisi tunanga sijui kiateka. Kuja tu mzunguke na Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua akiamua ni wewe ni wewe. So Uhuru Kenyatta, tunajua game plan zako. Na wewe mtu wa tuta, mwacha kuja kudanganya sijui watu. Kama ungekuwa unataka kusaidia Wakenya, ungepatia William Samoei Ruto kiti, ungemwibia tu kura. Umempatia CS juzi. Ni nini ingine hujampea? Umekuwa kwake State House na unajifanya wedangi. Mnaongea naye na unajua tujui. So wakati maisha inaanza kulemea, wacha kuja sijui na plani zingine. Bwana, respect Kenyans na respect watu wa mlima. Tulikupea 10 years. Na si kumaanisha tulikuwa the best. Actually sisi tulikuwa tunakulilia usifungwe. 2020, 2017 tukashindwa. Na acha nikukumbushe Uhuru Kenyatta. Si ati tunakuwa na familia, hii familia yako tunaipenda sana tena. Kumbuka babako venye alifanyia watu wetu wa mlima. Alifanyia watu wetu wa mlima na huyu mzee angetoka isipokuwa alikufa. 1997 ulikuja ukajaribu kiti ya MP. Ulishindwa tu na tulijua wewe ni mtoto wa president. 2002 ulishindwa. Hii 2007 bado ungeshindwa, lakini ukaamua ucheze game ili ugojee 2012. Na acha nikwambie 2017 ulishindwa na Raila Amolo Odinga. Ukaiba kura juu ulikuwa president. The same thing ungemfanyia 2022 kama unampenda. So wacha kugonganisha na unatugonganisha sana, tunakaa wajinga. Utugonganisha na watu wa Nyanza. Tunakaa tu wajinga ati ungeibua baba. Sasa hii tunablamiwa juu yako.
Alafu tena saa hii unakuja wakati sisi wenyewe tumejiform. Saa hii tunasema hakuna kura yetu ya Mount Kenya itaenda left, tukienda right. Zote ziko pamoja. Ati sijui saa hii unakuja kudivide Matiang'i. Matiang'i, don't be misled. Alikuwa you are huyu alikuwa kiongozi wako wakati wa Jubilee. Na hii Jubilee mnakuja nayo. Hii Jubilee hata sijui iko na candidate wapi. This time round hatuna kuspare Jubilee. Hata sisi walituibia kura. Ama walitufanyia ujinga ingine hapa hapa Pangani. Mlikuwa mnatoa watu aspirant ambao wangefanya na akina nini Kega. Alikuwa director of elections. Mlikuwa mnatoa mwingine hapa, mlitoa akina nani hapa Nairobi. Mkatutoa sisi nyumbani, mkatoa aspirant walikuwa nini? Hii chama imeisha. Matiang'i, don't be misled. Kuja uombe wa Kenya kura. Na nimesikia pia vijana wengine wanasema ati Matiang'i can make a very nice leader, but yes, si tribal, ati asiende kuunganisha Kisii. My friend, Matiang'i, sisi kama watu tunasemanga gemishumaga na muciĩ. That says uende utafuta kwanza kura kwenu ili ufanye kitu inaitwa solidify. Hakuna usidanganywe na mtu. Kura hapa Kenya na in Africa lazima utafute kura kwenu, na sio si ukabila. Hata William Ruto bila support ya kwake hawezi aminiwa na Wakenya wengine. So lazima utafute, unganisha na Wakisii wenye wameunganisha na Wakisii, msikuwa misled na Uhuru Kenyatta. My friend, wacha niwaambie, Uhuru Kenyatta ni baradhuli. Na sijui na anajaribu kuinfluence siasa ya nini. Wakisii, simameni na mtu wenu akuje united opposition. Hatujaamua who is the presidential candidate. Tunaweza amua ni Matiang'i na tumfront. Asupportiwe na maybe Kalonzo akuwe deputy. Na hatujaamua. Na ama anatembea akuwe president, yeye akuwe deputy. We can do. Na furthermore, huyu Matiang'i hajakuja na Uhuru Kenyatta ujue, huyu Matiang'i hajakuja kusema anataka president. Maybe anataka ECS. So Matiang'i, kalia kiti na Uhuru Kenyatta wacha kumislead watu. Wewe ulienda nyumbani. Ile kitu tunakuambia for now umetuudhi sana. Ile kitu sasa tunataka kutoka kwako ni hizo vitu za kingpin tulikupatia pale General Ihura Stadium. Ukuja ufanye kitu inaitwa transitional, upatie Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi Gachagua is undisputed king of the mountain. Hiyo tushamalizia, kuja umalizane, upatiane hizo vitu, just go. Enda tu nyumbani. Tulikuwa tunakuheshimu sana, lakini mahali tumefikia na wewe tumeona you are nothing to offer. Wewe ni tizi zako, mashamba zenu ndio nini mashamba zetu. Na ukicheza my friend, ukicheza ukakwenda maandamano, hiyo Brookside hatutakuwa tunaleta maziwa. Hatutafanya any business with the Kenyatta family if you are going to that same route. So tunakurespect sana, lakini isifike mahali usikuja kuleta mchezo. Huyu William Samoei Ruto ni mwako na yeye ndio unamleta. Na Rigathi Gachagua saa hii ashaamua makosa yake na asha admit. Asha admit na ametuambia alikuja na alichezwa. Saa hii mambo yote anarekebisha. So kama anarekebisha, wacha na hiyo. Hatukuwa tuna expect anaweza kaa na Martha Karua, alienda mtafuta. Kwa nini wewe hujaikaa chini ukafikiria mlikonsana na Uhuru Kenyatta? So Uhuru Kenyatta, wewe uko na vitu zako na we must demystify that. So namalizia kukuambia hivi. Hiyo mambo, hizo vitu tulikupatia za king, hiyo vitu zote hizo, hata hiyo mkwanja tulikupatia, it is a matter of time. Do a very peaceful transition, otherwise tutazikujia huko Ichaweri. Na saa hii Rigathi Gachagua is our undisputed king of the mountain. Asanteni sana.